This is SYLI Classic TV Online. Hakikisha basi una subscribe, una like, pia una comment mzee wangu. Mimi naitwa Jay Waladha Mikandamizo na hii ni Ulimi Mwepesi au vipi bwana eh? Asante na shout out kubwa kwa watu ambao wanadhamini huu mchongo, lakini kabla sijafika huko ni kuhabarisha kwamba tupo Muleba. Tupo wapi? Muleba. Kwa hiyo Muleba baadaye nitakupa sifa zake na vitu kama hivyo. Alafu leo tunagugumiana na watoto kutoka huku Muleba. Hey. Bwana, asante kwa TKB Mini Supermarket iko Bukoba mjini pale Uswahilini au vipi bwana eh? Asante za kutosha zifike kwako kwa sababu umetambua kile ambacho sisi tunafanya, na hakikisha unafika pale kwa ajili ya kupata bidhaa tofauti tofauti pale unapokuwa unataka yale mazagazaga ambayo tunakutajia hapo baadaye. Mimi naitwa Jay Waladha. Instagram tunatumia SYLI Classic TV, lakini behind the camera ni I am Kasa. Ye baba, tupo Muleba.
Ni ulimi mwepesi mwepesi.
Mzee baba, mzee baba, inakuwaje?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati zinaenda.
Fresh.
Bado asubuhi mzee.
Mwanangu kama yani kidesign si unajua tena.
Mambo yameshasomeka. Baba. Bwana, mimi naitwa Jay Waladha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Domi hapa aka Bize. Majina kibao yani si unajua tena.
Una fani gani wewe?
Mwanangu kama unavyoona hivi mimi niko hapa nini.
Fani yako ni vipi? Swala ya muziki kuna kitu unafuatilia?
Mwanangu mimi mbona nafuatiliaga sana.
Wewe timu gani?
Mimi team Mondi yani ile ile mwanangu. Sina sana yani.
Unamkubali Mondi au vipi? Cha kumwambia chochote?
Mondi ujue au mshikaji bwana, mimi naambia tu akaze buti. Anafanya vizuri sana yani mpaka yale mimi mwenyewe nafikaga hatua yale nasema da basi tu yani, ila huyu mwana kwa kweli kajipanga yani. Yani amebadilisha game la muziki Bongo mpaka huwezi kuamini yani.
Sawa. Bwana, wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kupita kwenye kipindi chetu sasa hivi. Lakini bwana, mimi naitwa Mr. Ulimi Mwepesi. Yeah, ulimi mwepesi maana yake ni kwamba nina maneno fulani nakwambia ukiyarudia ukiyapatia mimi nakupatia zawadi. Yaani ikionekana umepatia mimi nina zawadi kutoka TKB Mini Supermarket inapatikana Bukoba mjini. Bwana, sema hivi. Nataka useme washa switch zima switch, irudie mara tatu.
Washa switch zima switch. Washa switch zima switch. Washa switch zima switch.
Bwana umetisha kinoma noma. Basi sawa, nakubali sana mzee wangu. Tumemaliza kupiga naye story mwanetu. Sasa hatuna shida. Leo tuko Muleba, mji wa maburudani, mji wa maraha. Mji ambao sasa hivi burudani zote zinahamia hapa mzee. Kwa sababu ya uwanja nini, open space na nini, kwa burudani zote zinakuja hapa. Nimefika kwa mshikaji wangu hapa. Brother.
Baba, he baba.
Kwaje?
Fresh.
Shwari.
Mdundo mwanangu.
Tonani mzee wangu?
Waona na waona.
Tunakula tu kwa juu.
Haya, na noma noma mwanangu.
Niambie mzee wangu.
Tupo bwana.
Wakati zinaenda.
Karibu sana kwanza. Karibu Muleba. Unaiona ilivyo. Inapendeza. Ndio hivyo hivyo. Karibu.
Bwana, mimi naitwa Jay Waladha, Mr. Ulimi Mwepesi hapa. Nina zawadi hapa bwana kutoka TKB. Ukipatia neno ninalolisema mimi nakupatia zawadi. Ninayo zawadi ndogo sana lakini inafaa nikupe hii zawadi. Nikisema hivi, mzee Tope Pondo akapondwa tope, je tope pondo zitapondwaje? Unaweza kulirudia?
Mwanangu hii hapo mwanangu inanipita hiyo mwanangu.
Hebu ijaribu jaribu mwanangu.
Siwezi.
Brother, usiniangushe bwana. Unaitwa nani mzee?
Densi.
Hebu naomba useme ndege mdogo mwekundu mtundu kakaji ya mkungu wa ndizi.
Ayo noma bro hiyo.
Hebu iseme bwana, ndege mdogo mwekundu mtundu kakaji ya mkungu wa ndizi.
Ndege mdogo mtundu kakaa mkungu wa ndizi.
Sawa, mzee Tope Pondo akapondwa tope, je tope pondo zitapondwaje?
Kwamba?
Mzee Tope Pondo akapondwa tope, je tope pondo zitapondwaje?
Hiyo kali hiyo bro.
Zawadi zinaondoka mzee.
Hiyo kali labda testia nyingine.
Sema asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Asha osa usho.
Shisha osha nyanya. Bwana ina no, sema anaitwa nani?
Good good dance dance dance.
Anaitwa nani? Yeah, kwa mkali hapa au vipi eh? Yeah. Niaje? Good. Kama kawa. Hebu ipige. Sana sana sana. Bwana wewe unaitwa nani?
Naitwa Sidioni Bernard. Sidioni Bernard.
Sawa sawa, unapiga kazi zako hizi safi nini? Unapenda sana kazi yako?
Kazi naipenda sana.
Sana kutoka moyoni.
Sana sana, naipenda sana.
Au vipi? Unapatikana maeneo gani hapa?
Mimi muda wote huwa nafanya kazi hapa na natoka hapa jioni kwenda kulala na kule ninakokaa.
Shemeji je?
Huyo bado.
Bado kidogo. Watoto?
Na wenyewe bado.
Sawa sawa. Hebu naomba bwana useme bwana, mimi ninayo segment yangu inaitwa Ulimi Mwepesi. Au vipi bwana? Ukiweza kurudia maneno yangu itakuwa fresh na watu wa SYLI Classic TV wataweza kupiga makofi na shughuli nyingine zitaendelea na nitakupa zawadi pia kutoka TKB. Naomba useme hivi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Safi sana, safi sana. Mzee Tope Pondwa kapondwa na tope. Je, tope pondwa zitapondwaje?
Mzee rudia.
Mzee Tope Pondwa kapondwa na tope. Je, tope pondwa zitapondwaje?
Mzee topa.
Mzee Tope Punda. Hiyo nimekupiga mzee.
Hiyo nipiga hiyo.
Sawa, ya kwanza umeipatia, naomba nikupe zawadi. Ninazo zawadi hapo bwana, jamaa wangu amezibeba mgongoni hapo. I am Kasa. Nina zawadi kutoka TKB Mini Supermarket, inapatikana Bukoba mjini. Kama ukibahatika kufika Bukoba mjini, basi utafika hapa, kunakuwa kuna bidhaa nyingi sana. Ingiza mkono humo utoe moja tu. Wewe toa moja tu. Safi sana. Kamenye mwanangu. Kamenye mwanangu. Hizi ni bidhaa kutoka Kang'ate mwanangu. Kale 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 kachokreti upate flavor kutoka TKB au vipi eh? Safi sana.
Haya.
Ina ladha.
Ni ulimi mwepesi mwepesi.
Sofa la maana. La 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 mzee, hivi vitu unatengeneza wewe?
Mimi ndo natengeneza hapa.
Hivi huwa kuna skuli, yani kuna shule unaenda kusomea au ni fani kutoka roho?
Zipo baadhi ya vyuo vinafundishwa.
Okay.
Kwa mfano kama kuna Singida chuo cha VETA kinafundisha mambo haya.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo unapaka nini hapa? Yani unatengeneza.
Napaka gundi ili niweze kutengeneza mto. Kisha paka kama hivi. Baadaye naanza kugundisha sasa.
Sawa sawa.
Natengeneza sehemu ya kuwekea hapo kisogo.
Oh yeah. Sawa sawa. Kwenye hizi hapa hizi.
Yeah.
Safi sana. Unaitwa nani?
Naitwa Anania Katabaro.
Anania Katabaro. Tupo Muleba, si ndio?
Yeah.
Hii kazi yako unaipenda sana.
Sana sana kwa sababu ndio inaniweka mjini.
Sawa sawa. Shemeji na watoto.
Wako fresh na wenyewe wanakula kupitia hii kazi.
Sawa sawa. Bwana, mimi naitwa Mr. Ulimi Mwepesi na ninazo zawadi kutoka TKB. Bwana, kama ukiweza kusema ndege mdogo mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu wa ndizi, mimi nakupa hii zawadi. Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Ndege mwekundu mtundu mdogo kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Yaani unaanza ndege mdogo mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Ndege mdogo mwekundu kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Hebu sema asha osha uso mara tatu. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso. Twende.
Asha osa uso. Nipige hiyo mzee.
Yeye kupiga mzee wangu. Kwa hiyo zawadi zimeondoka hivyo.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Sofa kama hili bei gani?
Sofa kama hili seti nzima inakula 650,000, ili la wawili linakula 220.
Eh bana eh. Safi sana, safi sana. Una interest na muziki?
Yeah.
Unamkubali nani?
Mimi namkubali Roma Mkatoliki.
Kitu gani anakuvutia?
Mistari yake anavyoitunga na anavyojiamini hivyo tu.
Sawa sawa. Roma Mkatoliki, salamu zifike kwako. Jamaa anakukubali all the way from Muleba. Eh bwana brother, naomba nikupatie zawadi bwana kwa kumkubali Roma. Sababu swali limekushinda. Yeah. Ni bwana tupo Muleba na hapa tumejiachia kwa mwanetu nini? Mambo ya sofa sofa, kama utakuwa Muleba basi unapita hapa barabarani tu, unakutana na hizi mazaga unabeba, maskani itakuwa fureshi kinoma noma. Na
Umeme ulianzishiwa kutoka kwenye transformer.
Ni kweli hii story na mimi lazima niingilie brother. Tupe elimu, tupe elimu, tupe elimu, tupe elimu. Tupe elimu. Brother
Wanasema zile waya zile za juu hazina unanili umeme. Zile waya za juu zile.
Hizo waya za jua zina umeme brother?
Mimi ninavyojua hizo waya za juu zina umeme.
Wewe unavyojua.
Hizo hazina.
Hizo njoo hivi brother, njoo kwanza hii mada unajua inaweza ikawa nafanyaje, mbona unajibu?
Kama hizo za juu hizo zenyewe hazina umeme.
Hizo za juu hizo? Hapo zina maana gani? Hizo za juu zina maana gani? Ya juu ndo esi.
Ya juu mwisho ya
Hiyo ya kati na umeme mkali sana. Hiyo ya chini ndo zinagawia wananchi. Ndo ninavyoelewa mimi, lakini sio, niambie mzee wangu.
Fresh na Kama dawa.
Mambo ni aje? Shwari kabisa.
Mle Kwa majina naitwa Dismas.
Unaitwa nani mzee? Sawa sawa. Stendi panapendeza.
Stendi tupo tu kiaina, tunamshukuru Mungu.
Pesa ipo?
Pesa tu ni ya kawaida tu kulingana na wewe Mungu anavyokuamsha na siku hiyo imewakaje kwa upande wako.
Sawa sawa. Bwana, mimi naitwa Jay Waladha, ulikuwa hujanifahamu kutoka SYLI Classic TV na naitwa Mr. Ulimi Mwepesi. Unaona nimekula zangu t-shirt ya fresh nini. Sasa bwana, nina neno moja kama ukilipatia mimi nakupa zawadi kutoka TKB Mini Supermarket, inapatikana Bukoba mjini. Kama ukipata bahati ya kufika basi utaweza kutembelea hii sehemu. Eh bwana, neno langu linasema hivi. Sawa eh? Unaweza kusema asha osha uso, asha osha uso mara sita.
Ile neno asha oshwa uso.
Yaani niseme asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso, twende.
Ile na sidhani kama naweza
kujaribisha blaza.
Asha osha uso, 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 asha osha uso.
Unaelekea elekea lakini unaelekea elekea mule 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 mule. Sasa hebu sema ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi.
Ndege
mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi.
Kakaja kwenye mkungu wa ndizi. Ndege mdogo mtundu
kaja kwenye ndizi, sio nani?
Kaja kwenye ndizi kufanya nini? Twende.
Mimi naweza
Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi.
Ya, muulize huyu.
Wapi? Bwana, ujue wewe umejitahidi, umechangamka. Ingiza mkono. Usiangalie kilichomo. Toa moja. Toa moja. Moja tu. Moja tu. Safi sana. Kamenye inakuaje?
Fresh.
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Harakati zinaenda mzee.
Fresh tu.
Babu umepoa?
Aso za poa hivyo.
Kuna mtu amekuzingua ni?
Hamna. Kawaida tu.
Bwana, ulimi wako uliwahi kufanyia kitu gani kizuri sana? Yaani ulimi tu, yani kuna kitu ulisema nikawa kizuri kinyama maishani mwako moja.
Kizuri ni sikwambia.
Hebu sema mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Rudia.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mpishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mpishi kapika mchicha mbichi.
Sio mpishi mpishi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mpishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi.
Mpishi mbichi kapika mchicha mbichi.
Mzee tope pondwa kapondwa tope. Je, tope pondwa zitapondwaje?
Ah, hiyo itanishinda hiyo. Hiyo inanishinda hiyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Saleh Isa.
Unapiga kazi gani?
Nipo kwenye ice hapo.
Sawa, haina noma mzee. Bana, wanakuita nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Philibert Fidel France. Ukipenda unaweza ukaniita Madevu.
Madevu, Madevu.
Madevu.
Hivi Madevu kazi yake huwa ni nini?
Ah, Madevu kazi yake ndio hiyo, kufuga kwa madevu mengi mengi hivi.
Yaani faida.
Faida.
Mtu akifuga kuku sana anataka ale mayai ndugu yangu na nyama. Faida.
Na nani shemeji anakuwa anagusagusa huko na pangusa pangusa nini?
Ila hiyo ya kwanza nimeipenda, inazuia.
Baridi.
Madevu yanazuia baridi.
Watoto wenyewe wanapapasa papasa, ni watoto bwana. Kana papasa papasa, tukienda nyumbani nacheza chezea nini?
Watoto wapi hao wanaotuita baba? Anachezea ndevu?
Chezea ndevu, wanapenda sana.
Hii elimu nimeitoa huku sasa. Mambo vipi?
Shwari.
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 Zima.
Safi kabisa.
Bwana, unaitwa nani mama?
Naitwa Zuhura.
Yaani Njiwa?
Mimi njiwa pori. Pori.
Njiwa pori huyu si mtu namsikiaga mwanzo huko. Eh? Ngoja sasa. Nyie tulieni sabuni. Sabuni Express tunakuja. Ehe. Hebu niambie, wewe unapiga kazi gani hapa stand ya Muleba?
Nafanya kazi za mabasi. Mimi ni agent.
Ah, basi gani?
Yoyote tu. Mradi ukipata abiria upakie.
Kwa mfano kama kutoka hapa na Mwanza shilingi ngapi?
18,000.
18. Kutoka Bukoba na Mwanza?
60.
Kutoka Uganda na Mwanza?
30,000.
Kutoka Uganda na Dar?
80.
Ah, uko vizuri. Eh bwana, hebu sema bana, sema asha osha uso, asha osha uso mara sita nikupe zawadi.
Kwamba?
Asha osha uso mara sita nikupe zawadi. Asha osha uso, asha osha uso mpaka uifikishe zile mara sita.
Asha usa uso, asa osha uso, asa osha uso, asha usa uso.
Njoo chukue zawadi, njoo chukue zawadi. Njoo chukue zawadi. Angalia huyo asikugonge DJ Express. Eh bwana, we mama wa kwanza ingiza mkono toa moja. Toa moja, we ingiza tu mkono, usiangalie kuna nini. Eh, hiyo ni zawadi kutoka TKB. Yeah.
Niaje baba?
Wagwan.
Jedi.
Kama kaa.
Boba niambie.
Bwana naenda mzee.
Bwana fresh.
Bwana, mimi naitwa Mr. J Waladha aka Mr. Ulimi Mwepesi hapa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Official MC Sebolizer.
Da?
Official MC Sebolizer.
Sebolizer. Wewe ni MC eh?
Ya, kutoka Liza Empire.
Oh yeah. Eh bwana, hivi changamoto uliyokutana nayo mwanangu kwenye corona hii. Kwa sababu wewe ni MC najua maharusi harusi alikuwa hayapo. Ilikuwa ni nini?
Changamoto ambayo nimekutana nayo ni kwamba kazi zimekwama, lakini vivile kazi nyepesi nyepesi ambazo zinatupaga kazi, ule ujira, ulaji kama PA na nini zilikuwa zimekwama. Lakini changamoto kubwa sana ambayo imechangia ni kwamba vibali vya kufanyia kazi vilikuwa vimefanya nini? Vimesilibwa moja kwa moja. Kwa hatukuwa na ile issue ya kusema kama unaweza ukafanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa maisha mengine binafsi, private sector.
Tuiache hiyo. Tunaamini Tanzania sasa hivi fresh, japokuwa tuendelee kuishi kwa kujilinda, si ndio?
Yeah, ndio ndivyo ilivyo.
Yeah. Eh bana, mimi najua wewe MC bana. Mimi nikikuuliza maswali haya najua unayapatia sana.
Inategemea.
Ah bana, MC bana ndo kazi zao hizi.
Inategemea lakini. Sawa, unaweza ukashusha mzigo then ndio hivyo, mimi nitajibu kulingana na kile ambacho unakielewa kutokana na weledi wangu.
Sawa sawa. Eh bana, mimi nikisema mzee tope ponda kaponda tope, je toponda zitapondwaje? Unaweza kuirudia hiyo?
Mzee topa ponda kaponda ponda na mzee topa ponda kafanya ni kaponda.
Kaponda ponda. Yaani mzee tope ponda kaponda tope, je toponda zitapondwaje?
Mzee.
Topa ponda kaponda tope. Sasa topa ponda za pondwaje?
Bwana brother, imekupiga hiyo.
Yaje mzee topa ponda kaponda tope. Na topa ponda itapondwaje?
Hebu sema mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbishi. Mpishi mbishi kapika mchicha mbishi.
Hapa ukiwa kwenye harusi zako na nini, sawa eh? Alafu ukakutana na mtu anakwambia da mwanangu, yani wewe mwanangu unavyoongea mimi sikuelewi, yani inakuwaje?
Inategemea na ni kitu ambacho kinawashinda ma MC walio wengi. Hizo challenge wazikutana walio wengi. Kuna watu unaweza ukaenda Kiswahili kawa kiko ya alianeti zaidi kile cha pwani, wakasema tufanye nini, hatukuelewi. Lakini sasa mimi kama mimi Mwenyezi Mungu amenijalia naongea vizuri sana lugha nne. Kiswahili, Kiganda, Kiingereza pamoja na Kihaya. My home traditional language ambao ndio hivyo naongea vizuri sana.
Sawa, tuiache hiyo. Kati ya Alikiba na Diamond unamkubali nani?
Bye Mondi. Mondi.
Acha wewe.
Mimi nishakunywa damu ya Simba mimi.
Alikiba mkali wewe. Oa, Mondi watu wamekunywa damu yako.
Mimi nishakunywa damu ya Simba bwana.
Acha kabisa.
Napenda Mondi.
Unachokubali ni nini kwake?
Kwake mimi napenda live performance. Ye ana uwezo wa kumiliki jukwaa, na kingine cha pili anaimba vitu ambavyo mimi kwangu vinanihusu. Mfano kama nyimbo moja ambayo yani imenifanya yani mimi ni wale kwa Mondi, nyimbo I Miss You. Yeah, naipenda sana kwa sababu mashairi ambayo yako mara pale aliyosimama mara pale ni ujumbe fulani kwa mayoyo wangu, si wajua tena.
Bwana amekunywa damu yako huyu jamaa.
Mimi nishakunywa damu ya Simba.
Sawa. Basi haina noma. Tumalize kwa jina, sisi tujikatae tuende kwenye mishemishe nyingine.
Yeah, my name is official MC Sebolizer. As a certain name kwa kuzaliwa naitwa Kadra Private Asani Milanga.
Hebu nipigie jingo moja la ulimi mwepesi.
Ulimi mwepesi. Basebo na banyabo zembalaba chichomba gamba zemagamba embalaga nti tugendeko tukwatako SYLI Classic TV kategendako kutuwako special for performing egendako kutuwako ebintu bigendako maaso birungi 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 nnyo.
Sana ametisha huyu jamaa, ametisha kinoma. Bana, shukrani sana mwanangu. Poa sana. Chukua zawadi bana. Tumepiga story nyingi. Ingiza mkono tu, toa moja kutoka TKB Main Supermarket iko Bukoba mjini. Haina noma, jebare jebare. Jebare dada.
Ni ulimi mwepesi mwepesi.
Inakuwaje mzee?
Fresh.
Shwari.
Kama kawa.
Kabla hatujafika pote huko, kama msanii hivi.
Mimi sio msanii.
Kweli? Au haupendi nyimbo labda?
Nyimbo mi shabiki labda.
Shabiki wa nyimbo gani?
Shabiki wa nyimbo kama za Mondi nini, yani shabiki wa Mondi.
Ila Muleba kuna Mamondi. Kwa nini Muleba wote mnapenda Mondi?
Ni msanii anayesikika sana, alafu nyimbo zake ni kali, yani huwezi kukosa kusikiliza nyimbo zake.
Unamwambia nini sasa wakati anaandaaga show anaishia huko hata hajagi huku kupiga show?
Mi naomba tu aje hata siku ngapi hivi, siku moja tu angalau atapige show Muleba hapa nini tu enjoy, maana mashabiki wengi tuna kiu naye.
Amsha zipo za hatari.
Amsha amsha kama zote, yani afike hapa Muleba nini tumuonyeshe vibe.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Side Boy.
Side Boy. Sawa, unapiga kazi gani hapa stendi?
Hapa mi mishemishe tu, mi mpiga debe tu hapa.
Mishemishe.
Mhamasishaji yani.
Mnahamasisha. Hebu tuhamasishe kwanza hapo. Mtu anayetizama sasa hivi anaweza kaona the way unavyohamasisha wateja wako.
Mimi yani kwa mfano kama ukionekana mazingira stendi nini sura ngeni ngeni, ndio umetokea nini umependeza nini, na kuuliza wapi Bukoba wapi au Mwanza nini usafiri, yani magari yote yani. Sisi ni magari yote ya kwangu mimi ndo wakala magari yote unayoona stendi.
Wacha wewe.
Kama kawaida.
Sana sana sana, nimekuelewa sana. Hebu sema hivi. Una neno fulani bwana nakuuliza, kama ukiliweza mimi nakupatia zawadi. Sema mzee Tope Pondo kaponda na tope, je tope pondo zitapondwaje?
Siwezi kuongea faster hivyo yani.
Mzee Tope Pondo kaponda na tope, je tope pondo zitapondwaje?
Mwanangu nitachapia alafu hapa litakuwa jina.
Blaza vipi?
Eh?
Mzee Tope Pondo kaponda na tope, je tope pondo zitapondwaje?
Mzee nani?
Mzee Tope Pondo kapondwa na tope, je tope pondo zitapondwaje?
Subhanallah.
Kweli. Asha osha uso.
Asha osha uso. Ndio.
Irudie mara sita. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso. Hivyo.
Sana mwanangu, hem toa moja. Sio zote, toa moja. Tunaingiza mkono na toa moja. Na uangalie kuna nini. Ni zawadi kutoka TKB. Hicho ni kichokoleti kidogo, utapata flavor mdomoni. Kama utabahatika kufika Bukoba mjini, basi fika Uswahilini au waambie wana kwamba Uswahilini kuna mambo makubwa sana sana kutoka TKB, au vipi? What's up, what's up, what's up, what's up? This is SYLI Classic Bado tunaendelea mtaani, tunapiga piga story na washikaji nini, na tumekwambia tuko Muleba, na kama ukifika Muleba kuna sura fulani lazima ukutane nazo. Kama hujakutana nazo, by the way utakuwa bado hujafika Muleba. Hakikisha unamuuliza jirani imefika kama sijamuona fulani au vipi bwana eh? Lakini pia na mchongo huu hapa, kabla sijaenda kwa jamaa, umedhaminiwa na TKB Mini Supermarket, inapatikana Bukoba Uswahilini au vipi eh? Wana maziwa fresh, wana wine aina zote, hadi za kwenye harusi zipo pia, lakini wana pampers za watoto za aina zote, mchele grade ya kwanza iko pale, vinywaji aina zote ziko pale na mapocho pocho ya kutosha. Uswahilini karibu kabisa na Manyema. Niko na mwanangu mwenyewe, watoto wa dhahabu hawa kutoka Muleba. Inakuwaje?
Ah, shwari shwari.
Shwari.
Yeah, fresh kabisa.
Bwana, hivi kwa nini mtu anapoingia Muleba tu lazima akutane na sura yako?
Ah, wazururaji, harakati za mtu mweusi hazijawahi kukwama.
Sasa kipi kitu ambacho watu hawajui, labda kwa mara nyingine mtu anaweza kawa hajui kitu kutoka Muleba ambacho kipo special?
Kambi popote. Special. Ah, yani Muleba tuna, yani kwa mfano ukienda mjini wanakwambia nazi sio tunda la msimu, au sio? Na Muleba kama kawaida ndizi masaa 24 miaka yote 360 siku za mwaka ndizi ipo. Hiyo kama ulikuwa hujui ndizi sio tunda la msimu kwa Muleba.
Ndizi na mboga zake zikoje? Kwa mtu ambaye anatizama, unajua sisi duniani tupo bwana.
Ya. Sasa unajua ndizi, kwanza ndizi ni tunda, si unajua eh? Sasa tunaanza na maharage, tayari mboga, mchicha, kisamvu, kuna kitu hapo matembele, kuna kiasili kabisa mshokoro, kama namna gani una Google hiyo yenyewe mboga vile vile.
Kama hujui mshokoro, Google mzee kashakwambia.
Google ndio.
Bwana, tukumbushe jina.
Bwana mimi naitwa Sadati Yaya.
Sadati Yaya maarufu
Ya maarufu mzee wa mia mia.
mzee wa mia mia. Bwana, unaposikia mia mia Muleba, ukisikia mashow makubwa Muleba na nini, hawa hapa ndio wenyewe sasa wenye mji wao. Wewe jifanye unatoka huko tokako, utakutana na wenye mji wao hapa mjini.
Ya ukiingia mjini lazima ubishe hodi, ukiingia kichwa kichwa unakula za uso. Naam.
Sawa sawa. Bwana, nina neno langu, unaweza kulirudia hili?
Ndio.
Sawa, unaweza kusema asha osha uso mara sita ukairudia. Asha osha uso, asha osha uso.
Ngapi? Spidi ngapi?
Spidi 80, cheza kwenye 80, 90 humu hadi 100.
Asha osha uso. Moja. Asha osha uso.
Ongeza spidi.
Ah, okay sawa. Sasa da traffic hiyo kwa amewasha taa. Traffic amewasha taa.
Traffic anasimamisha.
Traffic anasimamisha. Okay, poa.
Sawa.
Asha osha uso. Asha osha uso. Asha osha uso.
Ah, sasa unaikokotoa. Hebu twende mzee tope pondo kapondwa tope. Je, tope pondo zitapondwaje? Mzee tope pondo kapondwa tope. Je, tope pondo zitapondwaje?
Ah, hiyo nimechemka.
Hiyo umechemka. Toa zawadi tu kutoka TKB. Moja tu eh.
Ndio.
Unapofika town pale Bukoba mjini, kuna mapochopocho yote, vinywaji, kila kitu.
Ndio. Kubali nakubali. Kubali nakubali. Amini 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 amini.
Haina noma. Mzee Sadati mwenye Muleba yake bwana. Karibu Muleba.
360.
Ndizi miaka 360, endelea kuenjoy. Oya, bana, ulimi mwepesi kama kaa. Tumeingia sehemu fulani hivi ya biashara zao, watu wana biashara zao nini, fresh kinoma na shughuli zinakuwa zinaendelea. Hakikisha basi una subscribe pale na unabonyeza kengele kwa ajili ya kupata zile update zote ambazo zinakuwa zinatokea wazee. Salama wazee wangu. Kwema. Mambo yanaenda. Sawa sawa, bana. Tuko vizuri bana, mambo ni aje? Good kabisa. Naomba nikae hapa hivi bana. Naomba nipite mama kidogo. Mama sogea hapa sasa, mbona unaenda mbali na mimi jamani? Na mimi ni mtu. Kwema kwema. Mambo yanaenda.
Safi.
Shughuli zinasemaje?
Ziko sawa.
Wewe ndo fundi hapa?
Ametoka fundi.
Ah, umesubiri kiti chako.
Eh.
Hapa ni wapi hapa wanapahitaji?
Hapa ni Kariakoo.
Kariakoo?
Eh.
Muleba kuna Kariakoo?
Ndio.
Eh?
Ipo ndio hapa.
Zile purukushani tunazozijua Kariakoo na hapa zipo?
Zipo.
Wanakuita nani?
Naitwa Adiliana.
Adiliana kutoka wapi?
Muleba.
Muleba. Bana Adiliana bana, mimi naitwa Jay Waladha. Na hapa nina zawadi kutoka TKB na kipindi changu kinaitwa Ulimi Mwepesi. Unajua maana ya ulimi mwepesi?
Hapana.
Yaani ulimi mwepesi ni kwamba unaweza kuongea haraka haraka.
Hapana.
Wewe huwezi.
Siwezi.
Kuna neno fulani nataka ulijaribishe.
Neno gani?
Nataka useme hivi, asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso. Irudie mara tatu.
Siwezi.
Asha osha uso, asha osha uso.
Siwezi kuiongea.
Jaribu kidogo.
Hamna.
Kidogo tu, kidogo tu.
Na hapana.
Eh?
Washa osha washa.
Eh?
Washa osha washa. Wacha tulia kwanza.
Eh? Ah, haina shida. Haina shida, haingii. Hizo haziingii huku, zinatusikia sisi wenyewe. Asha osha uso, asha osha uso.
Washa washa osha osha. Washa uso, washa uso. Ah, hamna.
Unasemaje?
Hamna, mimi siwezi. Mimi siwezi kutoboa.
Wewe
Mimi siwezi.
Uso.
Brother anatusaidia bana.
Washa uso. Ah.
Asha osha usho, asha osha usho, asha osha usho.
Sio usho, uso.
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha usho.
Brother,
Mara ngapi sasa unabidi uzungumze?
Mara 6.
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Bwana sikiliza. Huyo jamaa amesema tuibadilishe. Haya, tunasema hivi. Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaji ya mkungu wa ndizi. Anza na nani?
Ndege
Mdogo mwekundu kakaa juu ya ndizi.
Sio juu ya ndizi, ya
mkungu.
Eh? Dogo unasema?
Ndege mdogo kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Unasema?
Ndege mdogo kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Rudia tena.
Ndege mdogo kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Jamani tumpigie makofi. Tumpigie makofi mdogo. Bana, safi sana, safi sana, safi sana. Safi sana. Bana, nilete jingine nini au tumalize hapa? Nilete brother, unaitwa nani?
Nimerefti.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alimiki.
Safi sana. Mimi nimependa mna mizuka jamani, mna vibe ya kutosha. Yaani utafikiri sio Muleba bwana. Wakati mimi nakuja Muleba ngana nasema da, kweli watu watazungumza. Shika humu kwanza utoe moja. Hii zawadi inatokea TKB bwana. Toa moja tu. TKB ni mini supermarket iko Bukoba. Kama ukifika Bukoba Uswahilini wewe ulizia TKB utaweza kupata vitu vingi. Kuna kila aina ya bidhaa mzee wangu. Chukua nawe moja. Moja tu. Sizidi hapo. Kizidi hapo ni shughuli. Mama chukua moja. Ndogo chukua moja. Mbona kazi imeisha? Bwana, hii ni Ulimi Mwepesi. Nimekutana na washikaji zangu, ndugu zangu, wengine kaka, wengine wadogo zangu, wengine ndugu zangu, akina mama. Tumepiga story fresh na nini. Anayo ndo maisha ambayo sisi tunayataka. Sisi hatuna jipya zaidi ya kupiga nao story tukazungumza. Alafu wewe hapo ulipokaa nyumbani ukaendelea kuona kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Ni Ulimi Mwepesi. Ulimi Mwepesi. Ulimi
Mwepesi. Ni ulimi mwepesi. Mwepesi.
Yeah. Sokoni. Mambo vipi?
Fresh.
Hapa sokoni.
Gwe.
Kwema kabisa.
Kwema zaidi.
Safi.
Niambie.
Mambo yanasemaje?
Taratibu.
Unapiga kazi gani hapa?
Machinga hapa sasa.
Ah, unauza nguo nguo nini?
Za nguo, mabegi.
Sasa. Sasa watu wa Muleba wakifika sokoni hapa tu kuingia tutapo wako na wewe.
Wananinasa hapa.
Vitu vya kwanza kwanza kabisa.
Ndio.
Sasa. Hebu sema asha osha uso, asha osha uso mara 6. Mimi niondoke. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso. Ah, mimi sijakosea. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Ya hiyo ngoma no.
Naam baba unasema? Baba unasema?
Nifanyaje?
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Usha uso, asa usha uso, asa uso.
Unaitwa nani mheshimiwa?
Abdul Hamid Kagambo.
Sawa sawa, ndio kwa hapa mlangoni kabisa.
Niko hapa mlangoni.
Mitumba grade ya kwanza iko hapa.
Inapatikana hapa.
Sawa, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Haya. Mtoto mambo. Mambo.
Niambie poa.
Mambo. Mtoto, mambo. Naitwa nani? Mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Naona umepumzika na mwanao. Au wa jirani ni?
Be wa kwangu.
Mbona hakufanani?
Amfanane nani asipomfanana mama yake?
Atakuwa kamfanana baba yake huyu. Ninavyomjua baba yake kamfanana.
Ndio hivyo. Na isitoshe sio vibaya kumfanana baba yake.
Sasa kwa nini ulifumba macho?
Mbona ananifanana? Sote anatufanana.
Anampenda sana mwanao.
Sana.
Kitu gani unachoenjoy ukimwangalia?
Yani sasa nikwambieje? Kwa kunifanana kwa kumfanana babake.
Sasa kwa hiyo ukimuona unaona kama unaona babake. Si wa kike huyu?
Wa kike.
Sasa wa kike anafanana na baba kweli?
Sasa kwa nini si babake?
Hebu sema, hebu twende hivi. Sema ndege mdogo mwekundu mtundu kaja ya mkungu wa ndizi, mimi niondoke.
Kwamba
Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja ya mkungu wa ndizi.
sijakuelewa kiamu.
Sema ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja ya mkungu wa ndizi.
Ndege mtundu akaja huku kwa mkungu wa ndizi.
Alikuja ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Nazira.
Sema asha osha uso, asha osha uso.
Asha uso, asha uso. Asha uso, asha uso.
Osha, asha osha uso.
Osha uso.
Asha osha uso. Twende.
Osha uso, Asha osha uso, osha uso.
Haya bana, basi sawa, endelea kulea mtoto. Bana, tumepiga misele ya kila aina. Muleba tumeenjoy, tumepiga story na washikaji nini. Imekuwa good kinoma na tumekutana na vibe na raha na starehe tumekutana nazo na washikaji wametufurahisha kinoma noma. Hii ni Ulimi Mwepesi mzee wangu, tulikuwa Muleba leo, so hakikisha unaendelea kustay. Ni wapi tutakuwa kipindi kinachofuata itakuwa fresh kinoma noma. Kabla sijaongea mengi sana, naomba nitoe thanks kwa hawa watu ambao wametambua uwepo wetu pia na kipindi kiweze kupaa kwa hewa. Asante sana TKB. Hii ni Main Supermarket inapatikana Bukoba pale karibu kabisa na Manyema. Ukifika Manyema tunasogea mbele kidogo, almaarufu sana pale, utaweza kuona Main Supermarket mpya imefunguliwa. Hapa kuna maziwa fresh na vitu vingine vingi, lakini pia kuna wine aina zote, vinywaji vya aina zote unazozijua wewe, Pampers za watoto za kila aina ziko pale. Kuna mchele grade ya kwanza pia iko pale pale, sisi tunaelewana vizuri wazee wangu. Lakini pia kuna vinywaji aina zote kama nilivyosema, mapochopocho sasa, apple, karanga, mahindi, pipi pipi, vichokoleti ulivyoona tunagawia washikaji vyenyewe pia viko pale. Bwana, nikupe mchongo tu ambao unatizama, kama unataka pia na wewe kuwa moja kati ya wadhamini wetu, unaweza pia ukatucheki pale Instagram ama ukatucheki YouTube ama ukatucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii. Au vipi bwana, kwa kuandika Syli Classic TV YouTube na kuandika Syli Classic TV pale Instagram itakuwa fresh kinoma. Sisi tumeshapiga story, tumeshazunguka Muleba, tumemaliza na kinachofuata sijui tutakuwa wapi. Endelea kustay na sisi. Asante. Behind the camera ni IM Kasa, mzee wa shoti. Baba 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 baba. Nashukuru sana kinoma noma. Lakini bwana, tumefunga kipindi tukiwa Smart Shop Muleba, tuko Smart Shop Muleba, tumefunga kipindi chetu fresh. Kama unafika hapa unaweza kukutana na bidhaa zote za simu, yani simu aina yoyote, yani wajanja wote, watu wanahitaji simu, kutana nao hapa Smart Shop Muleba tulikofunga kipindi. Bwana, hii ni Syli Classic. Mimi naitwa Jay Waladha. Kisha pale Instagram una ni follow na mimi nitakufollow back pale Instagram kwa kuandika Jay Waladha, Facebook Jay Waladha. Mimi namaliza kwa kusema Syli Classic, home of entertainment. Tunacheza hapa.
Ni ulimi